Baby.
Zai!
Nani?
Zai! Zai, naomba utoke huko ndani.
Hiyo sio sauti mke wangu.
Wewe unanisikia unisikii?
Amejuaje kama niko hapa?
Zai! Mwenyewe kaka sijafanya kitu chochote. Zai! Zai, naomba fungua mlango.
Huyu ananyamaza kusudi, anajua mziki wako.
Zai! Zai, naomba utoke. Zai, naomba toka mwenyewe. Toka mwenyewe Zai. Zai, Zai naweza kufanyia wewe. Yaani Zai. Naomba Zai, Zai naomba fungua mlango.
Jamani, mbona usumbufu? Hayupo huyo mtu.
Sikilizaga kumwona.
Alipo kaenda wapi?
Ametoka sio muda.
Hapana. Wewe usiniambie shoga yangu kaja mle sio.
Ah, muongo. We, yani nakwambiaje mimi sinaga ombe ya kubahatisha. Piga hodi.
Zai, naomba toka mwenyewe. Toka mwenyewe Zai. Zai, Zai naweza kufanyia wewe. Yaani Zai.
Huyo yupo ndani, yupo humo humo.
Naomba
Ha.
shoga yangu hapo kwa katoka kweli. Shoga yangu umefunga.
Sikiliza sasa. Twende kule kwenye goma, alafu tutarudi baadaye. Sio shida zetu. Jeshi la watu wawili kama milioni 2.
Ila nimesema shoga yangu huyu nitamrudia na atanijua mimi nani.
Na nakwambiaje?
Hawezi kunifanyia kitendo kama hiki mimi.
Watu wawili kama milioni 2, ugomvi wako ugomvi wangu. Si umeelewa?
Umeona shoga yangu? Nimeelewa twende.
Twende.
Yaani mimi hawezi kunifanyia kitu hiki. Yaani Zai, Zai.
Jeshi la watu wawili atasoma nani?
Nikwambie kitu. Wameshaondoka. Sawa. Naomba na mimi niwahi haraka kwenye shughuli, sawa?
Asante baby.
Nani? Madam Rita, nani jamani? Mambo? Mzima eh? Naona ningeomba tuongee hapa kidogo tu. Mawili matatu. Sawa. Ungekaa vizuri ukanisikiliza japo dakika moja tu jamani.
Bana jua.
Jua kweli na Mungu ndo kaweka jua. Ila usijali.
Sasa ndo nisimamishe juani kweli.
Usijali. Naitwa Kipala Moto. Sijui mwenzangu naitwa nani? Nani? Kali. Naona wewe mpaka mtoto anaangalia huku nenda. Sababu sisi naye tuliosoma kidogo inakuwa nani sana. Tukiongea na wale kidogo inakuwa long time, yani hakuna kitu. Mimi nasema shida ya kumwogopa Mungu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yani manake na kubless manake nakutaka na nakupenda.
Odi. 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 Shikamoo baba.
Marhaba, Saumu, jambo.
Kuna taarifa mbaya nimeagizwa na mama yako nije kukuita.
Anasemaje?
Marehemu amebakwa.
Amebakwa? Amebakwa wapi?
Alikuwa kwenye shughuli.
Hey, twende.
Hivi wewe ulivyotoka ndani kwako ulijiangalia?
Ha.
Ulijiona vizuri?
Hii.
Yaani umetoka huko na mikotikoti yako na mikanga kama umetoka jandoni, alafu unakuja kuniambia unanipenda.
Mtume Muhammad.
Hivi kwanza umenionaje?
Ha.
Umenichukulia hizi? Baba we. Unanielewa? Naomba jiheshimu, jishikilie. Mimi sio type yako.
Ha.
Sawa? Siwezi tembea na mizee mimi. Mtu mwenyewe hata hujui kuoga, hujui kuvaa, unavaa vaa tu kama sijui nini. Umetoka kijijini lini?
Ha.
Umejiangalia ndani ulipotoka?
Nani?
Wewe hapo. Nani naongea na nani?
Ah, mimi niko vizuri.
Naongea tena nakwambia. Nipo serious. Yaani niko serious kabisa. Usinifuatilie. Na usinizoe popote utakaponiona. Usiniiteite na mambo yako. Muone.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama ulikuwa hujui. Narudia tena kama mbwa wa taifa anavyopiga bungeni. Kama ulikuwa hujui. Alafu mimi wewe si unanikataa. Sasa sikiliza, nitakuonyesha.
Sitaki. Katafute wazee wenzako, sawa? Mimi sio mzee baba, sawa? Unanielewa? Eti unanipenda. Tena unikome na unitue. Kwanza hujui kuvaa. Alafu unakuja kuniambia unanipenda. Unakuja na mitangi yako unaniambia unanipenda. Hivi kweli baba unajielewa? Mama nikupiga.
Mimi tie jamani, nitie hata kofi.
Alafu wewe.
Nitie kofi nini?
Sihitaji.
Lakini mzuri huyu jamani. Jamani mzuri kweli.
Lakini wewe unajua wewe jamani, wewe Queen Darleen, wewe Gigimani hataona, lakini haina shida. Mwenyezi Mungu anakuambia na bless. Ipo siku. Na nyumba za watu hizi. Nilikuwa najidanganya tu na nyumba na nyumba wapi? Nitakufa maskini.
Ehe. Afadhali shoga yangu nimekuona. Zai, wewe wa kutembea na mume wangu? Eh? Wewe wa kutembea na Choma kweli? Shoga yangu wewe, hivi huoni aibu?
Hivi maneno uliyosikia hayo au awe mambo unayoniambia una uhakika nayo? Eh? Machiku, mimi na wewe tumejuana lini? Mama Chiku, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Leo hii unakuja kuniambia mimi natembea na Choma. Ina maana mimi sijui kama Choma ni shemeji yangu? Eh?
Dada, kwa macho yangu nimekuona na mume wake. Kwa macho yangu, mimi nasemaga uongo shoga yangu?
Ah, shoga yangu sema uongo.
Yaani kwa macho yangu nimemwona dada kati ya kikanga cha hapa, mumeo ana kimsuli cha hapa. Si unaelewa ndani kwake.
Nimeelewa.
Mimi wewe sinaga umbea kubahatisha.
Pendo ni mnafiki wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yule amebakwa kweli?
Sasa mwanangu, hilo jambo sio la kusema, sio la ukweli. Jambo la kubakwa mtu aweze kukudanganyia. Mpaka hivi ninavyoongea yupo hospitali.
Alofanya hilo tukio ni nani?
Mimi namjua wapi mwanangu? Labda tukienda kwa hospitali tumuulize mwenyewe huyo Mariamu. Ndio atasema kama anamjua, lakini naambiwa kikundi kizima watoto wa hapa hapa mtaani wahuni ndio waliombaka. Na mimi nimemkataza mwanao, lakini hakunisikia. Jamani, mtoto yule kanishinda. Anang'ang'ania kwa majirani, yeye majirani ndo anawajua sana kuliko mimi.
Pendo wewe ni mtu mzima. Eh? Wapi uliponiona na Choma? Ina maana mimi sijui Choma ni shemeji yangu? Naweza nikadeti na shemeji yangu mimi?
Subiri. Mimi kuanzia sasa hivi haya macho yangu haya na kuangalia wewe, ila nikigundua nadhani unanijua. Hey, nitachokufanya maji utaitamma. Wewe endelea.
Sasa mama, ilikuwaje ukamwacha anaondoka hivi hivi?
Ina maana mwanangu ningekimbizana naye, mimi naweza kukimbia tena wakati huu niliokuwa nao?
Mama, mimi nakwambia kabisa, nikija kumgundua alofanya ile tukio, mimi nitadili naye. Nitaua, nadili na mmoja baada ya mmoja, na hii itakuwa ni fundisho. Mimi nitakuwa nimeufundisha huu mtaa kwa kila kitu kinachotokea. Mimi nitafundisha na itakuwa fundisho kwao.
Mimi nakusapoti. Kama ni vibaya kufanya, wao ndo wameanza kufanya vibaya. Vipimo vitaonyesha na tutafikishana popote. Kuua, hilo neno la kuua usiue, ila wafanye kama inavyotakiwa ili wakome.
Basi mimi nafikiri jiandae tuondoke hospitali.
Sawa mwanangu. Yaani mimi ningekuwa na nguvu sema mbona ndio hivyo.
Itajulikana. Itajulikana huko huko mimi. Mimi nitamjua, nitadili na kila mtu.
Haya mwanangu.
Sasa hiyo sijui watoto wanaitwa kina Muhaya, sijui kina nani hapa, sijui kina Madenge, mimi nadili na kila mtu naishi naye.
Wewe hivyo hivyo, kama kufungwa tutafungwa. Mbona mtoto wetu kaharibika?
Naomba unisikilize Mama Chiku. Umeshaniambia una macho haya? Naomba usubiri siku ambayo utakuja kujionea kwa macho yako. Habari za kusikiliza wanafiki, shogangu, tutakuja kugombana bila sababu. Na nakwambia tutakuja kugombana bila sababu kwa ajili ya wanafiki. Naomba uje ushuhudie mwenyewe. Sasa sikiliza, mimi nimetoka zangu nyumbani nilikuwa nakuja kwako shogangu. Hela ya kijola hii naomba ushike. Naomba uniletee kijola.
Sawa. Hela nimeipata, ila vijola vimeisha. Baadaye nitamtuma mtoto atakuletea.
Wewe.
Haya poa.
Tunakuangalia.
Wewe muache. Yaani wewe muache. Mimi nakwambia
Nimemuona kwa macho. Mimi sinaga umbea kubahatisha.
Yaani
Utamfuma na sio utaletea maua yangu.
nitampata tu.
Nini sasa? Nini?
Tatizo nini?
Nini sasa tunaletana huko?
Kuitana nini? Hujui? Toka shughuli inaanza sikuoni, nacheza mwenyewe. Haya, niambie ulikuwa wapi?
Mke wangu, kwani ufahamu fika kwamba ngoma ikiisha itakuwa muziki pale ukeshe? Nimekuwa nimepeleka advance ya shughuli ya nini ya muziki.
Unadanganya mimi, unajifanya sijui, si ndio? Wewe ulikuwa kwa Zai wewe? Ulikuwa kwa Zai.
Zai gani?
Zai umjui rafiki yangu kibonge bonge hivi.
Sasa mke wangu, swala la Zai, Zai si shoga yako?
Ndio shoga yangu.
Sasa mimi nina akili kiasi gani, sina akili kiasi gani ya kwenda kushiriki na Zai wakati najua fika nyumbani kwangu na shughuli.
Baba Chiku, Baba Chiku, nisithibitishe, nikijua, nikigundua unanijua. Unanijua nakwambia vizuri. Tena mimi kivuruge, yani kivuruge haswa. Yaani nakwambia elo wako nakwambia usinitazame.
Sasa wewe shoga yako mimi nikae kwake nafanya kitu gani?
Ah, unafanya nini ujue? Unajifanya kusuga, si ndio?
Bado kwambie kitu mke wangu, sawa eh? Punguza wivu. Mimi najua huo wivu tu unakusumbua.
Wivu.
Mimi binafsi siwezi kutoka na Zai, hilo la kwanza. La pili, siwezi kutoka kuacha shughuli ya mtoto wangu nikaondoka eti kwa ajili ya mapenzi. Hapana, siwezi kufanya upumbavu. Sawa. Kingine, tusiharibu shughuli yetu sisi. Baada tukae wageni wametufuata sisi, sisi tunaanza kutoka, tunaanza kuja kupigizana kelele. Serious, mwenyewe unafahamu hicho kitu. Hebu achana wewe, hebu tuende wageni ambao wametufuata sisi kutona hatupo, tunachukua na tuna ugomvi. Haitaleta maana katika shughuli ya mtoto wetu. Tutaanza kuichaiwa sisi wenyewe. Hebu tuende shughulini bwana.
Haya, twende turudi. Ila hey, wewe haya.
Na hela.
Vipi, mbona sasa hivi?
Kwani kuna ubaya? Eh? Au hujapenda mimi kuja hapa? Au kuna mwenzangu ndani humo?
Hamna, si unajua uko peke yako.
Sasa mbona una doubt?
Nimemwona mume wako amekufuata mkuku mkuku.
Kajua kunitia aibu. Maana mwanaume ana wivu kama kitu gani sijui.
Unajua ni kwa nini amekufuata mkuku mkuku? Kwa sababu umecheza sana. Alafu mjumbe alikuwa anakubambia sana. Unajua hata mimi iliniuma sana.
Wote wale wale.
Ila kwa hiyo imekuwaje sasa?
Mume wangu mwanae kabakwa huko, marehemu amebakwa, kwa hiyo ameenda zake hospitali huko, na mimi nikasema hapo hapa niende kwa mpenzi wangu, maana nimekumisi hatari.
Nimekumisi.
Sasa je?
Basi tena ndani.
Jamani, samahani kumradhi. Tutopisha ngoma. Sawa eh? Mimi ni nani?
Mjumbe.
Mjumbe. Kama mjumbe inatakiwa izingatiwe, sawa?
Ilistopishwa kwa nini wakati sisi tuna mudi zetu za kucheza ngoma?
Sawa, nimepigiwa simu. Sawa eh? Nimepigiwa simu Mariamu kabakwa.
Amebakwa? Na nani au na wale wakako wamchukua kwenye ngoma?
Nilijua tu. Haya baba wewe, nini kilichokufanya unitafute leo? Halo, ukisikia Zai ndo mimi. Haya Tafu, kilichokufanya unipigie simu saa hizi ni nini?
Sikiliza wewe, mimi sijakumisi wewe, ila nimekupigia simu nikwambie kitu kimoja tu. Mwanao amebakwa, amepata tatizo na yuko hospitali hapa.
Tafu. Tafu. Mtoto wangu amefanyaje?
Sijakupigia simu kwa ajili ya mapenzi. Nimekupigia simu kukupa taarifa mwanao amebakwa na hivi niko hospitali hapa.
Tafu, ilikuwaje mpaka mwanangu anafanyiwa hivyo vyote? Ilikuwaje?
Unaponiuliza ilikuwaje sasa mimi nitakujibu nini wakati ilikuwa kwenye shughuli ya ngoma, kaenda mwanao ameambiwa ski, anaenda anakimbilia kwenye ngoma tu. So mwisho wa siku ametokewa na tatizo kama hili, kwa hiyo amepelekwa hospitali. Mimi mwenyewe ndo nimekuja hapo hospitali muda sio mrefu.
Mwanangu. Tafu, unashindwa kumlinda mtoto mpaka Kanabakwa imekuwaje?
Sijajua. Kwa hiyo hiyo ngoma kumlazi isilopishe wote twende kule. Mariamu kabakwa. Zima ngoma.
Mjumbe. Mimi mwanangu leo ndo anatoka ngoma. Inakuwaje nistopishe ngoma mimi kwa sababu huyo msichana kabakwa?
Mimi
Mwanangu mimi leo anatoka. Kumbuka mwanangu leo anatoka unajua.
sawa anatoka. Mimi ni nani?
Mjumbe.
Akitoka Mama Samia nakuja mimi madarakani. Kwa hiyo tusikilizane.
Mjumbe unazingua.
Mama Samia kanipigia simu kaniambia long time choma ngoma.
Mjumbe umezingua.
Hapana. Kwa hiyo jamani, bonge nini? Unanitaka? Kwa maana hiyo hivyo. Tunaelewana?
Jamani, kusema kweli nimeumia sana kupata hizi taarifa kwamba Mariamu shoga yetu kabakwa.
Hata mimi ndugu wangu leo inaniuma. Yaani ilibidi tu tuende tukamuone. So vizuri, unajua yule ndugu yetu, yani kama ndugu yetu tuseme.
Yaani sijui hata uko alikuwa anajisikiaje.
Yaani we acha, sijui wakaka hapa mtaani wapoje, yani hata sielewi. Kwa nini wamechukua uamuzi mbaya kumbaka rafiki yetu? Rafiki zangu, twendeni tukabadilishe nguo tu tukamuone huko hospitali. Maana hata sielewi upoje huko rafiki yetu.
Twendeni tukamuone. Sawa, twendeni. Twendeni.
Twendeni.
Vipi dokta, hali ya mgonjwa inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Nyinyi ndo wazazi wa Mariamu?
Ndio.
Okay. Mariamu anaendelea vizuri na tayari tumeshamfanyia vipimo vyote kikamilifu kabisa. Bila shaka kutokana na vile vipimo ambavyo tumemfanyia, maendeleo yake sio mabaya.
Sasa dokta, vipi kuhusu dawa zake za matibabu?
Mama unaonekana una hofu sana. Ondoa hofu. Kijana wako anaendelea vizuri na tayari tumeshampa dawa kama huduma ya kwanza, na dawa zingine tutawapa kwa ajili ya kwenda kuzitumia mkiwa nyumbani.
Vipi, naweza nikapata dakika moja tu daktari ya kumuona mwanangu?
Ondoa shaka mama. Ondoa shaka na usiwe na hofu kabisa. Mwanao anaendelea vizuri, ila kwa sasa anahitaji mapumziko. Kwa hiyo ngoja kwanza tumwache apumzike. Akikaa sawa tutamruhusu muende naye.
Asante.
Haya, kwa hiyo tunaweza kumsubiri nje hapo kwenye benchi.
Sawa, mnaweza mkamsubiri.
Haya, tunashukuru baba.
Odi. Karibu. We mama, unataka nigonge mpaka vidole vipasuke?
Mbona mkuitikia jamani, hujasikia mwaya? Niambie.
Nadhani umeshajua kilichonileta kwako.
Jamani. Shughuli kwanza bado imekatishwa pale. Mwenyewe umeona. Haya, umekuja kudai hela. Shughuli bado haijaisha. Na kugeaje?
Hivi mama, kwani wewe tulipangaje? Kwamba nikimaliza kazi na kuja kuchukua hela yangu iliyobaki 100,000.
Sawa, ndio. Shughuli imeisha? Sijaisha. Ila sikiliza, mume wangu kaenda kuongea na mwenyekiti. Ataporudi nitamuelezea. Tutajua tutafanyaje. Naomba na ukija uje na CD yangu mkononi. Nakupa hela yako, unanipa CD yangu. Mambo yameisha.
Naona we mama umeshaanza kuniletea ugaigai. We mtu tumeelewana kwamba baada ya shughuli mimi nakuja kuchukua hela yangu. Sasa hivi mara unaniletea mambo ya mme wangu wapi na wapi. Sasa we mama, mimi nasema hivi, mimi naenda kumaliza kazi yako. Nikija hapa na kazi yako na picha zako, mimi naomba nataka hela yangu niikute hapa.
Sawa, utaikuta.
Na wako niletee ugaigai.